Yatafakari Haya, hii ni kama series. Ni kama series ambayo ina episodes 37.
Okay.
Kwa hiyo hata kwa mfano kama mtu sio msomaji sana, anaweza akakisoma hiki kitabu, kwa sababu unaweza ukasoma episode 2 alafu ukawa umemaliza kwa leo. Kama kwenye mtihani tu, kitu kidogo kama mtihani wa kuandika, watu hawawezi wakanisaidia. Hivi ni sehemu ngapi ambazo itabidi niende peke yangu? Kwa hiyo ndio nikapata, wakati naendelea kutafakari, nikapata revelation ya kwamba mtu pekee anayeweza akasema kwenye Waebrania kwamba sitakuacha kabisa na sitakupungukia kabisa ni Mungu peke yake. Wanadamu hata kama wanakupenda kiasi gani, kuna sehemu hawawezi kwenda na wewe. Kwa kama kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikabadilisha mtazamo wa mtu, afikirie sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka afanye kwenye maisha yake na azione ahadi za Mungu zikitimia, inabidi aingize neno la Mungu la kutosha ndani yake.
Kwa kweli tunataka tumshukuru Mungu sana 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 kwa siku ya leo aliyotupa. Tunaona it is such a blessing, yani what a blessing kuona kila mmoja wenu. Mungu awabariki sana kwa kuja, tunafurahi kuwa na nyinyi.
Ninakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.